Ifahamu nyota yako na jinsi unavyoweza kufanikiwa kwenye maisha yako, kutajirika na kuwa na maisha mazuri kwa kutumia nyota yako. Utajua namba yako ya bahati na siku yako ya bahati, na hii ni kwa mujibu wa wanajimu au tunasema wataalamu wa masuala ya nyota. Na leo somo letu tunakwenda kuelezea namna gani utaifahamu nyota yako na utajua jinsi gani utaweza kuitumia nyota yako kufahamu mambo mbalimbali na kuweza kupata mafanikio. Utajua siku yako ya bahati, utajua namba yako ya bahati na namna gani unatakiwa uwe ili uweze kufanikiwa kwa kupitia nyota yako. Na kuna makundi 12 ya nyota. Kuna makundi 12 ya nyota na yote nitakwenda kuyaelezea. So uwe karibu na usikilize mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu nyota yako na jinsi utakavyoweza kuitumia ili kuweza kufanikiwa. Na kundi la kwanza la nyota tutakaloanza nalo leo ni nyota ya punda au wanaita Aries. Nyota hii huangaza kwenye anga la ulimwengu kuanzia tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 4. Kwa hiyo watu wote waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 mpaka tarehe 20 mwezi wa 4 wana nyota ya punda au wanasema nyota ya Aries. Na watu wenye nyota hii siku yao ya bahati huwa ni siku ya Jumanne, na pia namba yao ya bahati ni namba 1. Na rangi nzuri inayoendana na nyota yao ni rangi nyekundu. So kama wewe upo kwenye kundi hili, inabidi siku za Jumanne ndio iwe siku unayokwenda kufanya kazi zako za muhimu, na siku hiyo lazima utafanikiwa. Na kila kitu unachokifanya, mfano unataka kuandika kiasi cha pesa, ukianza kwa namba 1, basi pesa hizo utazipata na utafanikiwa, maana namba yako ya bahati ni 1 na siku yako ya bahati ni Jumanne. Na pia pendelea kuvaa nguo nyekundu kwenye siku hiyo. Na kwa wale wanaopenda kuvaa pete, basi nitawaelekeza ni pete gani unayotakiwa uvae yenye kito cha aina gani ili uweze kufanikiwa. Hilo ni kundi la kwanza la nyota. Kundi lingine la pili la nyota ni nyota ya ng'ombe. Nyota hii huangaza katika anga la ulimwengu kuanzia tarehe 20 mwezi wa 4 mpaka 20 mwezi wa 5. So kama umezaliwa kwenye tarehe hizo, basi ujue wewe una nyota ya ng'ombe. Nyota hii ya ng'ombe huwa siku ya bahati ni siku ya Ijumaa, na namba yako ya bahati ni namba 2. Na rangi utakayopendelea kuvaa ambayo itakuwa na mafanikio kwako kwa siku hizo, pendelea sana kuvaa rangi ya kijani. So siku hiyo ya Ijumaa ukifanya mambo yako mengi yatafanikiwa. Na pia kwenye pesa zako penda sana kuandika namba 2, kuanza kama ni pesa sema 200,000 au 2,000,000, maana namba 2 ndio namba yako ya bahati. So kwa kuanza kwa namba hiyo, kwa kitu chochote utafanikiwa. Na kundi la tatu la nyota ambayo ni nyota ya mapacha. Nyota hii huangaza kwenye anga la ulimwengu kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6. So kama umezaliwa tarehe kati ya hizo, basi ujue wewe una nyota ya mapacha. Na nyota hiyo siku yako ya bahati ni siku ya Jumatano. Utakapofanya jambo lolote siku ya Jumatano ukiwa na imani na kwa maombi maalum, basi utafanikiwa. Na pia namba yako ya bahati ni namba 3. So kwenye kuandika, kama ni pesa andika 300,000 au 3,000,000, na hakika utaipata kwenye siku hiyo, maana hiyo ni namba yako ya bahati. Na pia pendelea kuvaa nguo ya njano mpauko, maana hiyo ndio rangi yako ya bahati. Kundi la nne la nyota ni kundi la kaa. Hili ni kundi ambalo kwa watu ambao wamezaliwa tarehe kuanzia 21 mwezi wa 6 mpaka tarehe 22 mwezi wa 7. Kama umezaliwa tarehe hizo, basi ujue kwamba wewe una nyota ya kaa. Na kama umezaliwa tarehe hizo, pia namba yako ya bahati ni namba 4.
Na pia siku yako ya bahati ni siku ya Jumapili au Jumatatu. Hizo ni siku zako za bahati. So mambo yako yote ya muhimu ya mafanikio yako hakikisha unafanya kati ya hizo siku mbili, maana ni siku zako za bahati. Na pia rangi yako nzuri ambayo ukivaa inakuletea mafanikio ni rangi nyeupe. So kama wewe una kundi la kaa, nyota yako ni ya kaa, pendelea sana kuvaa nguo nyeupe. Na kundi la tano la nyota, hii ni nyota ya tano katika mpangilio wa zile nyota 12, na hii ni nyota ya Simba. Nyota hii ya Simba ni kwa wale waliozaliwa tarehe 21 ya mwezi Julai mpaka tarehe 20 ya mwezi Agasti. So kama umezaliwa kwenye tarehe hizo, basi ujue wewe una nyota ya Simba. Na watu waliozaliwa kwenye tarehe hizo, basi siku yao ya bahati ni siku ya Jumapili. Na pia namba yao ya bahati ni namba 5. Na unatakiwa kupendelea pia kuvaa nguo zenye rangi ya njano. So siku ya Jumapili ukifanya kama ni kazi au ukifanya kitu chochote cha kuingizia kipato, basi utapata, maana ni siku yako ya bahati. Na pia pendelea kuvaa nguo zenye rangi ya njano, huwa zinakuletea mvuto kwenye mafanikio yako. Hilo lilikuwa ni kundi la tano la nyota. Na kundi linalofuata ni kundi la sita katika ule mpangilio wetu wa makundi 12 ya nyota, na kundi hili linaitwa Mashuke. Kwa wewe ambaye umezaliwa tarehe 22 mwezi wa 8 mpaka tarehe 22 mwezi wa 9, basi ujue wewe una nyota ya Mashuke. Na siku yako ya bahati ni siku ya Jumatano. Na namba yako ya bahati ni namba 6. So siku ya Jumatano ukifanya kazi, ukifanya biashara, kama ni uongozi au kitu chochote, siku hiyo lazima utafanikiwa, maana ni siku yako ya bahati. Na kiwango cha pesa anza kuandika kama ni, maana namba yako ya bahati ni namba 6. So anza kuandika kama ni 600,000 au milioni 6. Kitu chochote unachofanya anza kwa kuandika namba 6, maana namba 6 ndiyo namba yako ya bahati, is your lucky number, wewe mwenye nyota ya Mashuke. Na kundi la saba la nyota ni nyota ya Mizani au wanaita Libra. Nyota hii ni nyota ya saba kwenye mpangilio wa zile nyota 12, na nyota hii iliangaza kwenye anga la ulimwengu kuanzia tarehe 20 mwezi wa 9 mpaka tarehe 22 mwezi wa 10. So kama umezaliwa tarehe 20 mwezi wa 9 mpaka tarehe 20 mwezi wa 10, basi ujue una nyota ya Mizani. Na wote waliozaliwa hizo tarehe wenye nyota ya Mizani, siku yao ya bahati ni siku ya Ijumaa, na pia namba yao ya bahati ni namba 7. Namba yao ya bahati ya pesa ni namba 7. Na pia inabidi upendelee sana kuvaa nguo ya bluu au ya kijani. Hizo ni rangi ambazo zina bahati sana kwenye maisha yako. So pendelea kuvaa nguo hizo, na pia siku ya Ijumaa ndo siku kwako nzuri ambayo unaweza kufanya mambo yako siku hiyo, maana lazima yatafanikiwa. Naelezea haraka haraka ili video isiwe ndefu sana watu wakachoka kuiangalia. Kundi la 8 la nyota ni nyota ya Nge. Hii ni kwa wale waliozaliwa kuanzia tarehe 21 mwezi wa 10 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 11. So kama umezaliwa kwenye tarehe hizo, basi ujue moja kwa moja wewe una nyota ya Nge. Na nyota hii ni nyota ya 8 kwenye mpangilio wa zile nyota 12. Na namba ya bahati ya mtu huyu mwenye nyota ya Nge, namba yake ya bahati ni namba 8. Na siku yako ya bahati pia ni siku ya Jumanne. Na kundi la 9 la nyota kati ya yale makundi 12 ni nyota ya Mshale. Nyota ya Mshale iliangaza katika anga la ulimwengu Tarehe 21 ya mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 12. So kama umezaliwa kati ya tarehe hizo, kama umezaliwa tarehe 20 mwezi wa 11 mpaka tarehe 20 mwezi wa 12, basi ujue una nyota ya mshale. Na kwa mujibu wa elimu ya kinajimu au wataalamu wa nyota, wanasema kundi hili la nyota siku yake ya bahati ni siku ya Alhamis. Na pia namba yake ya bahati ni namba 9. Na pia unatakiwa kupendelea kuvaa nguo zenye rangi ya zambarau. Hiyo ndio nguo unazotakiwa kuwa unavaa mara kwa mara, maana ndio rangi ambayo ni rangi nzuri kwako. Na namba yako ya bahati ni namba 9. Na pia siku yako ya bahati au siku nzuri kwako ni siku ya Alhamis. Na kundi lingine la nyota ni nyota ya mbuzi au wanasema nyota ya Capricorn. Nyota hii iliangaza kwenye anga la ulimwengu tarehe 21 mwezi wa 12 mpaka tarehe 19 ya mwezi wa kwanza. So kama umezaliwa tarehe hizo, basi ujue moja kwa moja wewe una nyota ya mbuzi. Kama umezaliwa tarehe 21 ya mwezi wa 12 mpaka waliozaliwa tarehe 19 ya mwezi wa kwanza, hapo ujue moja kwa moja wewe una nyota ya mbuzi au wanasema nyota ya Capricorn. Na siku yako ya bahati au siku yako nzuri ni siku ya Jumamosi. Na pia namba yako ya bahati ni namba 10. Na pia rangi nzuri ambayo unatakiwa kuvaa ni rangi yako ya bahati ni rangi nyeusi. So siku hiyo ya Jumamosi ukifanya jambo lolote kwa maombi maalum utafanikiwa, na pia namba yako ya bahati ukiitumia vizuri pia utafanikiwa kwenye maisha yako. Napendelea sana kuvaa nguo nyeusi, ndio rangi yenye baraka kwako au yenye bahati kwako. Na kundi la 11 la nyota ni nyota ya ndoo. Hii ni nyota ya 11 katika ule mpangilio wa nyota 12. Na nyota hii iliangaza kwenye anga la ulimwengu siku kuanzia tarehe 20 mwezi wa kwanza mpaka ya mwezi wa pili. Kama wewe umezaliwa tarehe 20 ya mwezi wa kwanza mpaka wale waliozaliwa tarehe 20 mwezi wa pili, basi ujue wewe una nyota ya ndoo. Nyota ya ndoo ndiyo nyota yako. Na pia namba yako ya bahati ni namba 11. Na siku ambayo ni ya bahati kwako, ukifanya jambo lolote la maendeleo basi utafanikiwa, ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ndiyo siku yako ya bahati. Na pia unatakiwa kupendelea kuvaa nguo zenye rangi ya kijivu. Hii ndiyo rangi ambayo ya mafanikio kwako. Na pia siku yako ya bahati ni siku ya Jumamosi. Na namba yako ya bahati ni namba 11. So unapokwenda kufanya dili la hela au kitu chochote kinachohusu pesa, anza kwa kuandika namba 11. Unaweza kuandika 1,100,000 ili mradi 11 ianze pale mwanzo, maana 11 ndio namba yako ya bahati. Hilo ni kundi la 11 katika yale makundi 12 ya nyota, ni nyota ya ndoo. Na kundi la mwisho la nyota ni kundi la 12, ambalo kundi hili ni kundi linaloitwa samaki. Samaki ni kundi la 12 la nyota. Na nyota hii iliangaza kwenye anga la ulimwengu tarehe 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu. So kama mtu umezaliwa tarehe kuanzia 19 mwezi wa pili mpaka tarehe 20 ya mwezi wa tatu, basi wewe nyota yako ni nyota ya samaki. Na siku yako ya bahati ni siku ya Alhamis. Na pia namba yako ya bahati ni namba 12. Na pia kwa mujibu wa wanajimu au wataalamu wa nyota, rangi yako ni rangi ya zambarau. Unatakiwa upendelee kuvaa nguo zenye rangi ya zambarau, hiyo ndo rangi yenye bahati kwako. Na siku nzuri ya kufanya mambo yako, kile utakachofanya kitafanikiwa, ni siku ya Alhamis.
So siku hiyo utafanya mambo yako yote, dili zako zote za hela, kazi zako siku hiyo zitakuwa nzuri, ukiweka juhudi, ukiweka bidii kwa kutumia namba yako ya bahati, siku yako ya bahati, na kwa kutumia rangi niliyokuambia ambayo ni rangi ya zambarau, basi mambo yako yatakuwa vizuri. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na leo nilikuwa nawaeleza jinsi makundi haya 12 ya nyota, ili kila mtu ajue kundi la nyota yake na pia ajue namba yake ya bahati, siku yake ya bahati pamoja na rangi anayotakiwa avae siku hiyo. Asanteni sana, na wewe kama ni mgeni kwenye channel hii, please usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti masomo mapya na mwendelezo wa somo hili.